Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji, karibu Ramani TZ, na kabla haujaondoka katika video hii nitakupeleka ndani ukaangalie upana wa kila chumba na vipimo vyake, lakini kadhalika kufahamu yale material katika upande wa tofali na bati idadi yake, lakini nyumba hii inachukua urefu wa mita ngapi na inatosha kwenye kiwanja cha ukubwa upi. Ikiwa ni mara ya kwanza katika channel hii ya Ramani TZ, usisite kulike video hii na kusubscribe channel hii au kutufollow katika account zetu hizi. Lakini kwa maoni na ushauri unaweza kutia comment hapo chini. Sasa mbele yetu huu ni mlango kama unavyoweza kuona, huu ni mlango wa jengo hili, na hapa tukiingia tunakutana na corridor, lakini upande wa kulia ni upande ambapo ndivyo kuna sebule kubwa. Hii sebule ina mita 5 kwa mita 6 urefu na upana wake. Baada ya kutoka sebuleni tuingie katika dining. Umeona mbele yako ile ni cave, open door ya kuingia katika dining. Hii ni dining yetu ambayo ina upana mita 3.2 na urefu ni mita 3.3 kama ambavyo unaweza kuona dining namna ilivyo. Mbele yetu pia ni jiko hili. Kama unaweza kuona jiko letu lina upana mita 3.3 na urefu ikiwa ni mita 3.3 pia. Yaani jiko limekaa square. Hapo upande wa kulia na upande wa kushoto unaweza kuweka zile cabinet kwa ajili ya jikoni. Hii ni corridor ndefu kama ambavyo unaweza kuiona, lakini upana wake ni mita 1.2 na urefu wake ndo kama huo ambavyo unaweza kuona kwa macho. Sasa hii ni veranda maalum kwa ajili ya jiko, na huku ni upande wa kulia. Ukisimama kule tukoingilia mara kwanza, ina maana veranda hii iko upande wa kulia mwa jengo, na hii ni veranda jikoni. Tukiingia kupitia veranda jikoni tunakutana na mkono wetu wa kulia kikorido kidogo ambacho hiki ni chumba self contained. Hiki chumba kina mita 4.6 ikiwa ni urefu wake na upana wake ni mita 4. Hiki chumba kina choo pia. Hiki choo chake kama ambavyo unaweza kukiona, ni choo ambacho kina upana mita 1.2 ikiwa urefu wake ni mita 3.3. Ni choo kikubwa ambacho mtu anaweza kaoga na kufanya vitu vingine bila wasiwasi wa aina yoyote. Tukitoka humo upande wa kushoto pia ni public toilet. Pia vyoo vinakaa karibu kwa ajili ya urahisi wa zile chemba, namna ya kusafirisha vile vitu ambavyo vinakuwa tayari mtu ameshaamua kuikabidhi hiyo. Na hii ni store pia. Hii store kama unaweza kuiona ina mita 2.1 na upana wake ni mita 1.2. Tukitoka hapa tuende katika vyumba vingine. Hii nyumba usipokuwa makini inaweza kukupoteza na ikakuchanganya. Kule ndiko tulikotoka katika veranda jikoni, tunaelekea katika vyumba vingine. Lakini kabla ya kufika mbali, upande wa kulia hapa kuna chumba kingine. Mlango huu tukiufungua tunakutana na sebule kubwa kabisa ya kina mama maalum kwa ajili ya kina mama ambayo ina upana mita 3.6 na urefu ikiwa ni mita 4.6. Ni sebule ndefu kubwa ambayo inawaacha wenyewe waji nafasi katika nafasi yao ya sebule yao. Kule tulikotoka huku tukielekea kidogo tukisogea mbele hapa kuna kama njia panda ambapo kushoto ni ile mlango wa kuingilia mara ya kwanza kabisa tulipoingia katika nyumba yetu hii. Lakini huku pia kuna baadhi ya vyumba kadha wa kadha. Kile chumba cha master cha kwanza tulichokiona na hiki chumba kingine cha pili ambacho pia kina choo chake. Hiki chumba kina mita 3.6 ikiwa ni upana na urefu ni mita 4.2. Pia choo chake ndo kama hivyo ambavyo unakiona kina mita 2.2 na upana ni mita 1.2. Tukitoka humu, tukitoka toilet, hiki ndo chumba ambacho tumekiangalia, chumba cha pili. Tukitoka tena katika mlango huu hapa kulia kidogo kuna mlango mwingine. Sasa hiki ni chumba cha tatu pia ambacho kina choo chake. Ni chumba kirefu sana kama unavyoweza kukiona, kinakaribia kufika mita 5 kwa sababu kina mita 4.95. Na hiki ni choo chake pia. Hiki choo chake pia kina mita 3.6 ikiwa ni urefu, lakini upana wake ni mita 1.2. Hiki chumba hiki ni kirefu sana, lakini upana wake ni mita 3 kamili. Ama tukitoka katika chumba hiki tunaelekea kule katika chumba kile cha master. Na kabla hatujafika mbali, tukiangalia kushoto kule ndiko tulikotokea na kule ndiko kwenye vyumba vilivyotokea, na hapa sasa ndiko katika chumba cha master. Kiingia kuna mlango mwingine mbele yake kwa ajili ya ulinzi, na hiki ndio chumba cha master, kina mita 4.2 ikiwa ni upana, mita 4.5 ikiwa ni urefu wake. Tukitoka hapa kushoto ni choo kikubwa mno cha master. Hiki choo kina mita 2 kwa mita 3.6. Choo kama chumba, umeona. Na tukitoka tena huku tunaingia tena katika chumba cha master kwa ajili ya lengo la kukuonesha chumba cha master, wakati nikikuelezea nini ambacho nyumba hii inayo katika upande wa tofali za msingi. Ikiwa tofali zake za msingi ni 2370 na tofali za ukuta ni 4663, ikiwa bati za futi 10 10 ni pisi 157. Nyumba hii bana ina urefu wa mita 18 na upana wake ni mita 16.5, kitu ambacho inaifanya nyumba hii iweze kufiti katika lile eneo ambalo litakuwa ni mita 20 kwa 25. Eneo dogo la mita 20 kwa 25 nyumba hii Kinakaa bila wasiwasi wa aina yoyote. Sasa ndugu yangu, usisahau kutupigia kwenye namba za 0679253640 ikiwa pia unahitaji kuungwa katika magrupu yetu ya WhatsApp kwa ajili ya kupata zile floor plan sketch za ambazo hazina vipimo, lakini kwa maoni na ushauri na kwa mahitaji ya ramani hii au ramani nyingine pia kwa namba hiyo ya 0679253640 unaweza ukatupigia pia ukatupata. La kikubwa ni wewe kulike video hii na kucomment ikiwa umeipenda, au kama kuna maoni pia usisite kutuandikia katika maoni yako hapo chini. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Mpaka kufikia hapa nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.